Sheria imetengenezwa na sheria hizi zimetengenezwa pamoja na tume inayozisimamia, imetengenezwa kwa ajili ya kuzuia watu kushiriki kwenye uchaguzi. Sio sheria inayowezesha uchaguzi wa kidemokrasia, ni sheria yenye mitego mingi, na mitego yote hii ni kuzuia uchaguzi wa kidemokrasia kama haya mahitaji ya picha haya. Sasa kama kanuni inasema wawe na picha za passport tu, hakikisheni mawakala wana picha za passport kirahisi rahisi. Kama wana vitambulisho, nendeni na vitambulisho vyao. Wakikataa, manake hapo wanataka ugomvi. Watu wasioweza ugomvi hawafai kuwa mawakala. Niwaambieni, kama unapeleka mawakala wasiojua ugomvi, hao sio, utauzwa. Utauzwa. Sawa sawa. Wapelekeni watu wanaoweza ugomvi. Na ugomvi sio lazima iwe ngumi, hata maneno ni ugomvi. Sheria inasema kitambulisho au picha. Nimeleta kitambulisho, unataka nini? Ni kuvurugana hapo. Sawa sawa. Kubali kila kitu hivi kama wanakondoo watiifu utaliwa. Kuna mafisi yamejaa nje huko. Sawa sawa. Unanipata kaka? Kuna vitu vingine ambavyo kwa sababu umeuliza hilo swali la hizi barua, kuna vitu vingine muhimu kweli ambavyo lazima mvifahamu. Mtaletewa orodha ya vituo. Orodha ya katika nyaraka za uchaguzi muhimu kabisa ni hiyo barua inayokuja ya orodha za vituo vya kupigia na kuhesabia kura. CCM huwa wanaiba kura, wakurugenzi wanawezesha kuiba kura kwa kutengeneza vituo hewa. Unanipata? Vituo vyetu huwa ni shule ya msingi Azimio A, B, C, D, au sio? Au ofisi ya kata kitu fulani A give nini nini, au 1 2 3, au sio? Wanatengeneza shule ya msingi Azimio E. Unanipata? Sasa hicho unakutana nacho siku mnahesabu, mnajumlisha kura kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anasoma shule ya msingi Azimio A ni sahihi, B ni sahihi, C ni sahihi, D ni sahihi, E hewa. Amekuona hapo, umeenda ofisini kwake na kanotebook hivi, badala ya kwenda na makara na fomu za matokeo na orodha ya vituo. Akisema shule ya msingi Azimio E kituo hewa, alafu huna orodha ya vituo vya kupigia kura, unamkamataje? Unamkamataje? Na uliletewa ukatupa huko, unaenda kupiga People's Power jukwani. Kwa hiyo nimesema uchaguzi uko kwenye makaratasi hayo, orodha ya vituo. Kwa ukiingia tu kwa mkurugenzi, una fomu kubwa hivi za rundo la mafomu ya nani ya matokeo, anaanza kuwa na wasiwasi, huyu sio mrahisi kuibiwa huyu, manake una ushahidi. Kabla hajaanza, wewe mkurugenzi, ngoja kwanza, ngoja niangalie orodha yangu ya vituo kabla hujaanza. Akishajua una orodha ya vituo, anajua vituo hewa hamna. Lakini umeenda na ka notebook hivi, utaletewa vituo feki hapo. Na vituo feki utajua. Sisi kwanza vinakuwa na wapiga kura 500. Vingine vyote utakuta 200 na ngapi, 300 na ngapi. Hivyo feki 500. Alafu wewe umepata kura 10, CCM wa kura 490. Huna ushahidi, unamkamataje? Akiongeza vituo 10 vya aina hiyo imekula kwako. Alafu yanatoka CCM ina mbinu 100 za ushindi. Kumbe ni wewe mjinga. Ulipewa nani orodha ya vituo ukaitupa huko kwenda kufanya wa People's Power. Makaratasi, makaratasi, makaratasi. Eweni hizo ni hayo makaratasi.
Kila hatua ya uchaguzi iko kwenye kanuni. Kila fomu inayotumika kwenye uchaguzi ipo kwenye zile kanuni za uchaguzi za 2020. Hakuna document isiyokuwepo pale. Kwa hiyo ni mambo ambayo mnatakiwa yaelewe kweli kweli. Unashinda uchaguzi sio tu kwa kupigiwa kura, kwa kuelewa utaratibu wa nini wa uchaguzi. Sawa sawa.
Fupi sana. Kanuni za mwaka huu na kama nimezisoma vizuri, pamoja na mambo mengine hazijamlazimisha moja kwa moja msimamizi wa uchaguzi kituoni kukabidhi, kutoa nakala za matokeo kwa kila wakala. Kwa ufupi sana, nini msimamo wetu kama chama katika hili? Nimekuwa mkufunzi wa mawakala kwa muda mrefu, lakini hili limekuwa changamoto kwa mwaka huu.
Tumepiga kelele sana na bahati mbaya huwa hatusomi sana sheria au tunasoma hatuzielewi. Sheria ya uchaguzi, ile sheria mama ile, inasema kila wakala atapatiwa nakala ya fomu ya matokeo kama zipo za kutosha. Maana yake nini? Kama hazitoshi upewe.
Zimeenda wapi?
Ndio maana yake. Unanipata? Na sheria hiyo imekuwa hivyo tangu mwaka 85 ilipotungwa. Unanipata? Sasa kanuni hii ya mwaka huu inasema hivi: wakala anaweza kupewa fomu ya matokeo kama zitakuwepo za kutosha. Kuna tofauti hapo? Kati ya kanuni na sheria mama kuna tofauti hapo? Sasa of course mwaka huu nimesema ni vita, ndio maana nimesema tujiandae. Nakala nyingi ambazo zitakuwa zinatakiwa nyingi ni za wagombea urais, kwa sababu wana nini? Kuna wagombea urais wangapi? 16. Kwa nakala za fomu za matokeo ambazo zitakiwa kwa wingi ni nakala za mgombea urais. Hapa Kibaha kuna wagombea ubunge wangapi? Kibaha vijijini mko wangapi?
Tuko wanne.
Watashindwa kutoa nakala kwa mawakala wanne hapo kwa wagombea wanne, ndio mawakala ni wanatakiwa wanne hapo, si wanatafuta ugomvi? Anawezaje akasema hamna nakala za kutosha kwa mawakala wanne? Hapo anamwambia ninachukua ya kwako. Na ndio maana nakwambia usipeleke mtu ataenda kunani, peleka mtu mwoga mwoga utauma. Mwambie nipe ya kwako. Tuko mawakala, alafu unasema nakala hazitoshi. Kwa hiyo ugomvi lazima upeleke watu washari. Kama huna utakayobandika hapo ya kwangu, usibandike hapo, nipe. Alafu wewe utatafuta namna ya kubandika. Hakikisha unapeleka mawakala walio tayari kufanya kazi ya uwakala. Sawa sawa. Tutapiga kelele kuwe na nini na fomu za kutosha, lakini haya ni mambo ambayo huwa yanaamuliwa siku ya uchaguzi. Nakumbuka watasema hey, haya tutafanya tengeneza.